Nisemayo si dhihaka, tahadhari binadamu. Mvuta bangi hakika, alozivuta wazimu. Havuta akizunguka, huku zapanda stimu. Bangi zinapomshika, huwapa mbuzi salamu. Bangi zikudhibiti, ulevi wake tumbaku. Kofia hufanya koti, bata ukadhani kuku. Kikaka cha kiberiti, ukafikiri sanduku. Na usemapo husiti, wanena kama kasuku, waupoteza uhai. Tahadhari nakwambia, uivutapo ukae. Hovyo wajipopokea, na chakula hakikai, ukilacho chapotea. Wataka sima karai, au chapati tisia. Kunalo nalo hilo tembo, ulevi ulo nadhani, una udhia na mambo, na baa nyingi mwilini, tena huharibu umbo, na heshima kwa kuwa duni, na mwendo wa wakombo, kwa pozi huwezekani. Tamati ni miujiza, uwapo usakarani. Akili hukugeuza, hujui wafanya nini. Na ungi wa kuyajaza, masimbi wako tumboni, na lugha ya Kiingereza kama mtu wa Landani. Ni arudhi zipi nne zinazozingatiwa? Tunaangalia mishororo imeweza kuzingatiwa kwa maana tuna mishororo mistari minne minne katika kila beti. Kuna ubeti, kuna utoshelezi wa beti zenyewe. Aidha tunaona kwamba kuna vina vimeweza kuzingatiwa. Unaona kama hapa tumbaku kuku a a a a. Aidha tunaona kwamba kuna mizani, kuna vipande viwili katika kila mshororo. Alafu taja madhara matatu yatokanayo na ulevi wa pombe. Mwanzo ni unapandwa na stimu kiasi kwamba huwezi kujielewa, na chakula hakikai, ukilacho cha potea. Alafu swali lingine, bainisha mbinu zifuatazo za kimtindo katika shairi. Tashbihi, kwa mfano kama nena kama kasuku. Alafu utohozi, maneno ambayo yametoholewa, yaani yametolewa kutoka lugha nyingine kisha yakapewa sifa za lugha ya Kiswahili, yaani yakaswahilishwa. Kuna London badala London. Kuna steam, steam badala steam, yaani mvuke. Kuna eleza maana ya vifungu vifuatavyo kama vilivyotumika katika shairi hili. Huku zapanda steam, ukilacho chapotea, labda hashibi, ama na kwa amekitapika, na baa nyingi mwilini, yaani matatizo.